Hapa Arusha, na kila mwanasimba wa hapa Arusha na wale wanasimba ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali wote wanakaribishwa katika tukio hili. Kutakuwa kuna nyama choma ya mbuzi, mbuzi wa kutosha. Tutakuwa na nyama choma ya kondoo, kondoo wa kutosha, na tutakuwa na nyama choma ya kuku vile vile, na yenyewe italika hapa. Kwa hiyo kama hauli kuku, hauli mbuzi, utakula kondoo. Kama hauli kondoo, hauli mbuzi, utakula kuku. Kama hauli vyote, basi utakula hata majani, ili mradi na wewe ushiriki kula. Mwana Simba ambaye anajifahamu ana damu ya Simba anakaribishwa kuhudhuria katika tukio hili, lakini sharti pekee litakalo kuwezesha wewe kuingia katika uwanja huu na kutafuna nyama zetu ni uvae jezi ya Simba Sports Club, jezi mpya ya msimu huu ya Simba Sports Club, tena jezi original ya Simba Sports Club. Hivi sasa tunapokea mbuzi watano. Hawa ni ahadi kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Arusha, Mheshimiwa John Kayombo. Yeye aliahidi kutoa mbuzi watano ili wanasimba tujiagalule, na amekabidhi mbuzi wake watano hawa ambao tayari kwa ajili ya kesho kuwafanya kitoweo. Msiwaangalie sana, wataona aibu. Lakini tunaendelea kupokea mbuzi wengine. Tuna takriban mbuzi kati ya 7 mpaka 8 kutoka halmashauri ya Arumeru ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Mwinyi Ahmed, naye anatuletea mbuzi wake sanjari na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Mwalimu Zainab, naye anatuletea mbuzi. Kwa hiyo kwa jumla halmashauri nzima imetuchangia mbuzi 8 ambao wanakuja hapa. Mheshimiwa Nasari ambaye yeye kwanza ametulipia wachomaji na ametuletea wachomaji professional, wataalamu, mchezaji ambaye anachoma nyama ya kondoo alafu ukiachanisha hivi inakuwa kama nyama ya sufi, inakuwa kama sufi.
Mchomaji.
Oh, basi ndo wao. Lakini vile vile na yeye ametupa mbuzi wawili wa maana kwa kweli, wakubwa kama tembo. Lakini wapo wadau wengine mbalimbali wameendelea kujitolea mbuzi. Mfanyabiashara wa madini Bwana Taiko kutoka Mererani ametupa mbuzi watatu, na wengine mbalimbali wameendelea kutoa mbuzi wao kwa ajili ya wanasimba kufurahia, na bado tunaendelea kupokea mbuzi. Kama una mbuzi una kashilingi 20,000 kako, wewe nipe tu, tutanunulia hata pilipili, yani ili mradi kila mwana Simba ashiriki.